Na kwani kuna Mungu? Kama kuna Mungu, mbona naomba Mungu asikie maombi yangu? Kuna rafiki yangu wa hapa tu hapa hivi, lakini sio hapa karibu. Ndio mzee mwingine anakuambia hapa Nairobi tu. Unashindwa kwa Nairobi ni pande gani? Hapa tu Nairobi. Rafiki yangu hapa tu hapa. Yeye alisumbuliwa na bibi, akasumbuliwa, akasumbuliwa. Akaona hapana. Sijui kama alikuwa ameokoka. Akasema sasa nimeona sasa. Akaenda tu akakutana na mwingine akamwambia, akamwelezea shida. Yaani unajua kuna watu tena wamechangika, kazi yao ni kuelezea wanadamu. Akaenda akaelezea rafiki yake mwingine, alikuwa rafiki wa kike, akamwambia mimi kwangu kuna shida. Akamwambia ni shida gani? Mke wangu anafanya. Akamwambia mimi ndio dawa, nichukue nende nikutengenezee. Sasa jinsi aliniambia, we nakwambia eri ile ya kwanza, hii tena ndio sumu. Bwana apewe sifa. Yaani ameingia sasa kwa sumu sasa, maana ameshindwa na ile ya kwanza. Nikakuta tena mwingine na hapa chini tena, yeye ako na watoto 7. Anapigia moja simu, anamwambia fulani sisikii mzuri. Anamuuliza kwani mimi peke yangu ndio nimezaliwa? Akipigia huyu, kwani mimi peke yangu ndio nimezaliwa? Ameniambia sasa nimeamua hiyo shamba yangu nilikuwa nawaekea tena niuze, nende nikomboe shamba wa Nyororo, nikomboe nyumba wa Nyororo, nikulage mali yangu pale. Shida. Na ameokoka huyo mama. Hata huyo rafiki yangu naomba pengine ameokoka. Lakini tunafika mahali tunashindwa kumjua Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mungu wetu abadiliki na Mungu wetu anaweza. Mungu yeye anaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu kwake, yote kwake yawezekana. Wakati John alitumana kwa Yesu, nataka uendelee pale. Wanafunzi wake wakamwambia, tumetumwa na John tukuje kujua wewe ndio ulikuwa unakuja hii ama tungojee mwingine. Maana yale mambo yanafanyika, kama ni wewe ulikuwa unakuja, haipaswi kuwa hivi, haipaswi kuwa hapa. Kama ni wewe ulikuwa unakuja, hebu endelea tusikie.
Ihinda-inĩ o rĩu Jesũ akĩhonia andũ aingĩ arĩa maarĩ na mĩrimũ na ndwari, na akĩingata ngoma thũku, o na agĩtũma andũ aingĩ arĩa maarĩ atumumu macoke kuona.
Hapo hapo tu wakati wameenda pale, hapo hapo, fungua Isaya. Fungua Isaya 29 mstari wa 18. Yeye John akitabika tabika amesahau kujua vile kunaenda, wanafunzi wake wale wametumwa. Yesu akatenda miujiza tu pale pale, kabla hawajamjibu, kabla hawajapata jawabu kutoka kwa Yesu, Yesu akaanza kufanya miujiza pale. Isaya 29 mstari wa 18 inasema namna gani?
Katika siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu, na katika utusitusi na giza macho ya kipofu yataona. Mara nyingine tena.
Soma na Kikuyu, soma na Kikuyu, soma na Kikuyu vizuri. Soma Kikuyu. Kiswahili siku hizi inanishinda shinda, sipati vizuri.
Mũthenya ũcio andũ arĩa mataiguaga nĩmakaigua ciugo cia ibuku rĩu rĩa gĩkũnjo, namo maitho ma atumumu arĩa matũũraga monaga mairia na nduma nĩmakona.
Yaani hiyo ndio sababu Yesu anaitwa Mesia. Maana mtu anaitwa Nabii Isaya aliongea yale maneno Yesu wakati atakuja kutenda. Ili akuwe nabii, ili akuwe Mesia, kuna yale maneno manabii walikuwa wameongea kuhusu Mesia akija Atatenda haya. Na ndio sasa wakati John anatumana kwake, wanafunzi wake wanakutana na miujiza ile Yesu anatenda kuthibitisha yeye ndiye Mesia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Endelea kwa Luke tuone vile wameona miujiza, atawaambia namna gani. Ni Luke 7 hapo chini, uendelee
Hapa nisome verse gani?
hapo. Wakati wanafunzi wake wamejibiwa, wameona miujiza ile Yesu ametenda, Yesu aliwajibu namna gani? Tumetoka 19 tukaenda 20, 21, I think 22 sasa.
Nĩ ũndũ ũcio agĩcokeria arĩa maatũmĩtwo atĩrĩ, "Cokai mũkeere Johana maũndũ marĩa muonete na mũkaigua, atĩ atumumu nĩ marona, na ithua nĩ iretwara, na arĩa marĩ na mangũ nĩ marahonio, na andũ arĩa mataiguaga nĩ maraigua, na arĩa akuũ nĩ marariũkio, na ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrahunjĩrio arĩa athĩni."
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Bwana apewe sifa. Yale Yesu anatenda inathibitisha ya kwamba yeye ndiye Mesia. Na ndio naona akiambia wanafunzi wa John waende wakamwambie vile Yesu ametenda. Wale hawawezi kuona hapa ama blind people. Wanaita namna gani kwa Kiswahili? Blind. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea. Kwa hivyo aende sasa aambiwe, asikuwe na shaka, yeye ndiye Mesia. Bwana apewe sifa. Tena Isaya katika Isaya 61, Isaya 61, fungua pale Isaya 61. Isaya amenena maneno mengi kuhusu Yesu, kuhusu Mesia. Kwa hivyo kuja kwa Yesu na kutenda yale alikuwa anatenda yalikuwa yanathibitisha huyu ndiye Mesia kweli. Isaya 61 verse 1.
Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta nĩguo hunjagĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngahonie arĩa athuthĩku ngoro, na nganĩrĩre atĩ andũ arĩa mohetwo nĩmohorwo, nao arĩa mohetwo njeera ndĩmeere nĩmarekererio.
Amen. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu, na ndiyo Isaya alikuwa ananena, na ndiyo bado John alikuwa ananena, lakini ilifika mahali akasahau kabisa kama huyu ndiyo Mesia. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu, hatupasi kufika mahali kama pale, hatupasi kuwa na tashwishi ndani ya Kristo, maana yeye ni Mungu na yeye habadiliki. Yale anatenda mpaka siku ya leo, yeye inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatupasi kuwa na mambo ya kuyumbayumba, hatupasi kuwa na swali, mbona Yesu atendi haya, mbona atendi hii, mbona atendi hii. Kuna mtu mmoja anaitwa Saul katika Old Testament. Saul, Old Testament. Saulo alipata shida kama John. Wale watu wanapata shida ni wale wanajua Mungu. Saul alipopata shida alikuwa anakuja kuvamiwa na watu wa Palestines, wa Filisti, wakiwa na mfalme Akishi. Na Akishi wakati ule alikuwa ameshikiwa mtu anaitwa David, na wakasema watakuja kumwattack Saulo, na Saulo akakuwa na shida mingi. Akafika mahali alikuwa anamtegemea Mungu, lakini ndani ya uoga Tena. Alichukua miguu yake akaenda kwa watu wanaitwa diviners, wapiga ramli, wale wanakuambia wanaitwa fortune tellers, wale wanaojua mambo ya kiroho. Hata siku ya leo nasikia watu wakipiga simu, ukitaka kupiga simu unitumie 100, nitakwambia shida yako, nitakwambia mahali utapata kazi, nitakwambia. Saulo alifika mahali kama pale, aliposikia anafahamiwa, uongo kwa mjaa, akataka kujua maana Mungu aneni, nitafanya namna gani? Na Saulo jua alikuwa amejua Mungu, maana maandiko inasema alikuwa amefukuza au watu wote kutoka nchini mwake, lakini sasa anataka kwenda kuwaona tena waweze kumwambia kama atashinda hii vita. Bwana apewe sifa. Nani ameshaenda kwa waganga hapa? Nani ameshaenda kuona mganga? Hata kama ni kwa bahati mbaya. Mimi nilienda kwa bahati mbaya. Nilikuwa kijana mdogo tukiwa na mamangu. Nataka sasa mtege masikio hapa. Sasa wale walikuwa wanaongea waangalie pande hii. Waitangwa familiar spirit. Shetani ako na nguvu, lakini nguvu zake zimepimwa. Na shetani anakujua, anajua njia zako. Wakati tulienda pale, huyo sana sana sijui kwa nini waganga wengi wanakuwa wamama. Those familiar spirits wanakuwa wamama, wanajua mambo ya spirits. Hata Saulo alienda kwa mama. Alipoenda kwa mama, maana tayari alikuwa amewafukuza. Huyo mama alikuwa na uoga, akasema, na Sauli akatoa nguo zake zote za ufalme, akavaa hivi hivi kama Kristo. Sasa hajulikani kama ni mfalme ama ni jamaa tu. Mama akasema, hii mambo mnaleta hapa na mfalme akijua anastauliwa. Sasa anaambia mfalme, maana amevaa kingine. Ukienda kwa waganga au wataki kukaa pale hadi vile wanakaa, lazima wabadilishe. Baba lazima avute kuzuri ifike hapa. Huyu mama anashindwa ni baba Mwendei ama ni jirani yake. Maana anashindwa kujua Saulo, anashindwa ni nani huyu? Hawa ni watu wametumwa na Saulo hawa, wakuje kujua kama napiga ramli. Saulo akamwambia, hapana, usikuwe na uoga. Nataka kujua hii vita itaishinda. Waganga. Watu wakifika mwisho, ukiwa na uoga, aidha ni ya shamba, unasikia ile shamba yako utanyang'anywa pale kwako Mama Mwangi, umekaa miaka hata miaka 40, unasikia hiyo shamba iliandikiwa wewe kimakosa, ni ya mtu fulani. Unakosa kulala mwezi mzima ukiambiwa tutakuja, tutakuja, tutakuja. Unafika mahali unashindwa, hapana, huyu ni shetani mgani? Mtu anakuja anakuambia, unajua nini? Kuna njia, kuna mtu anajua, kuna mtu anajua. Haya, sasa tukaenda na mamangu kwa kupiga ramli. Tukafika pale, tukabisha mlango, unaambiwa ingia fulani. Yaani anakujua. Fulani ingia. Unaingia hivi unasikia. Baba mwenyewe ingie, unasimama nje kwa nini? Mpiga ramli. Inaambiwa inakuwa familiar spirits, maroho yanayojua, yanajua mambo. Yanajua. Ngambia mnataka, tunataka, mnajua kile mnataka. Na hiyo mambo haikujagi tu hivi. Ni wakati mtu wako umefika mwisho. Sema wakati umefika mwisho, unajisahau, unaanza kutegemea watu. Kuna watu wategemea watu wao. Unakuja ametegemea, anajua mimi ndugu yangu anafanya kazi kwa benki. Kwa hivyo nikitaka loan hiyo ni kitu rahisi sana. Mimi kwa baba yetu mdogo ndio chifu hapa. Na OCPD ni ango yangu, ndio mdogo kwa mama yangu. Wamekuwa watu wa kutegemea kama wale. Wewe ukienda pale ukute hayuko, unafanya nini? Bwana apewe sifa. Wewe ukienda Akaona atauliwa, akaona nchi yake itanyakuliwa tena, akaenda kwa waganga, lakini hawakumsaidia. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Watu wangu, tusifike mwisho, tusikuwe na uoga, maana Mungu wetu ako. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ako. Bwana yuko na yeye habadiliki. Hata mambo yakiwa ngumu namna gani, yeye habadiliki. Usitegemee wapiga ramli, maana wanajua ni familiar spirits, ni maroho yanayojua, lakini hayakusaidii. Yanajua, lakini hayakusaidii. Yesu alikuja kuwafungua wale wamefungwa, alikuja kutufungua, maana alijua tumefungwa na kutegemea watu wetu. Wakati Abraham aliitwa, aliambiwa toka kwa watu wenu, toka kwa nyumba yenu, toka kwa nyumba ya babako, maana kuna yale mambo alikuwa anafanya. Sisi wa Kikuyu tunajua Mungu wetu ako pale Kirinyaga, anajua Mungu wetu lazima tuombe kama tumeangalia Mount Kenya, lakini Yesu anasema toka kwa watu wenu, toka kwa nyumba yenu, maana nyumba yetu kule nyumbani hatukulangi maini, hatukulangi hiyo. Bwana anasema toka huko, maana amekuja kutufungua ili ukajue Mungu wako, ili ukajue Mungu wako ukweli. Haupaswi kufika mahali useme sasa hapana, sasa nimeamua, sasa nimeona sasa hakuna lingine. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, ile wokovu ya kweli, alienda akanyang'anywa 150,000. Aliponyang'anywa, na ilikuwa ya loan, pesa imenyang'anywa na ni ya loan, hujui nalipa na nini, na imeenda yote. Akaomba Mungu, akaomba Mungu, akaona hapana, hii pesa yangu irudi, tatafuta njia nyingine, nitatafuta njia nyingine. Hiyo ni kazi bure. Omba Mungu, usifike mahali pa kujiuliza mbona Mungu atendi. Mungu anatenda. Hata mambo ikiwa ngumu namna gani, Mungu anatenda. Bwana apewe sifa. Jua Mungu wako, maana yeye ashindwi. Ashindwi na watoto, ashindwi na mzee, ashindwi na watu wenu, na yeye ashindwi na wewe. Bwana apewe sifa. Yeye anaweza. Bwana apewe sifa. Toa shaka yote, usikuwe kama Job, maana umeokoka. Ukishaokolewa usikuwe kama John, ati shida ikija unaanza kutumana, nenda waambie pasta aniombee sasa, nenda waambie pasta, mbona mambo hii inanipata kwa nini? Enda fanya aje. Kuna wengine mpaka juu wanataka kwenda kwa waganga wanatumia mtu fulani, nenda waambie anti yangu ndio anaendaga, aende akaniulizie. Maana hutaki kwenda pale ati juu umeokoka wewe. Hiyo ni uganga bado, hiyo ni uganga, hiyo ni kutegemea familiar spirits. Mtoto wangu alikataa kupona, yeye haponi. Tumejaribu njia zote, imagine tumetoka maili 10 tukatuma town pale MND, wameangalia hawaoni kitu. Sasa tumetuma Kenyatta. Kenyatta wameona hakuna, tumeambiwa rudi nyumbani. Unafika mahali John alifika, kasema hapana, siwezi kuwa nimefungwa ndani baada ya kubatiza Yesu na nifungwe ndani. Hebu nenda muulizie tu. Kwa hivyo ukifika mahali kama pale, watoto wako hawapati kazi, wamekuwa walevi wote, unasema unaambiwa hapana, kuna dawa, kuna dawa. Hii makanisa mlijiekelea nyinyi, watoto wenu wako na shida sana. Sasa unakuwa sasa akili yako sasa inaanza kukorogwa, na kweli inaweza kuwa ni ukweli, na kweli inaweza kuwa ni ukweli, na kweli that's nothing. Yesu ndio jawabu. Yesu ndio jawabu. Katika kitabu ya John 14, mama nyingi 14, John 14,
1.
Wacha tusome John 14 verse 1 kwanza, tutarudia hiyo ingine.
Mũtigatangĩke ngoro, mwĩhokei Ngai, o na niĩ mũnjĩhoke.
Ehe. Mhm. Ehe.
Thĩinĩ wa nyũmba ya Baba kũrĩ na ciikaro nyingĩ, gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra.
Mhm.
Nĩngũthiĩ kuo kũmũthondekera handũ.
Soma namba 5 hapo chini, namba 5 ili tuharakishe.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, njĩra tũngĩkĩmenya atĩa?
Mhm. Teremka.
Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ."
Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uhai. Hii mambo mengine yote ni bure. Yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hiyo mambo mengine ni bure. Ukitaka kuona Mungu, ukitaka mambo yako ikuwe rahisi, ukitaka kuwa mtu yule anajua Mungu wake ni nani, jua Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Teremka.
Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ Baba atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩmũmenyete kũna, no mũmenye Baba o nake; kuuma rĩu nĩmũmũũĩ na nĩmũmuonete."
Ehe.
Filipu akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwathani, tuonie Baba, na ithuĩ nĩtũkũiganĩra."
Hawa bado ni watu walikuwa wanakaa na Yesu na bado hawakuwa wanajua kama Yesu ndio Mungu. Na ndio sasa hiyo ndio shaka yangu, tusikuwe tunakaa hapa na bado tujue kama Yesu ndio Mungu. Maana hawa wanafunzi akina Philip walikaa na Yesu, na sasa Yesu akinena mambo ya Baba hawajui. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona inakuwa ngumu kutegemea mtu ule hujui. Kuna mtu mmoja alikuwa ameandika mchipi yake hapa, gumi yake inapiga watu 7, ameandika hapa hivi. Kwa hivyo ukimwona wewe unaogopa, maana vile imeandikwa tu peke yake, unaogopa. Ile inabidi umtegemee Yesu sana, ni kujua nguvu zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wamekaa na Yesu na wanasema Bwana tuonyeshe Baba, hawajui bado. Na ni kitu mbaya sana kukaa ndani ya Kristo, kukaa ndani ya kanisa na bado haujui kama uko ndani, haujui kama umeokoka, haujui kumtegemea Bwana. Endelea.
Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, "Filipu, ndũrĩ wamenya o na thutha wa gũkorwo na inyuĩ ihinda iraihu ũguo? Mũndũ ũrĩa wothe ũnyonete nĩonete Baba. Ũngĩkiuga atĩa, 'Tuonie Baba'?
Si unaona? Si unaona? Yesu mwenyewe analalamika, maana tuko ndani yake na bado tuko na maswali ndani yake. Hatumtegemei fully, hatujamjua. Anataka tukamjue ili tukaweze kumtegemea, ili akaweze kututendea mambo makuu. Nataka tumalize pale. Enda Mathayo 21:22. Mathayo 21:22. Ukimjua Bwana unapaswa kutenda yapi? Maana unamjua, unapaswa kufanya yapi? Unakimbilia ndugu yako, unakimbilia kwa familia spirit, unakimbilia kwa nani? Tusome pale Mathayo 21:22.
Maũndũ mothe marĩa mũrĩhoyaga mwĩtĩkĩtie nĩmũkaheo.
Maũndũ mothe marĩa mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkaheho. Bwana apewe sifa. Maũndũ mothe Yesu apimi, anasema mambo yote, maana yeye ni Mungu. Kwa hivyo asemi mambo yengine, anasema kama ni watoto muende kwa waganga hao, hao sitaweza. Kama ni mambo na kazi hiyo, enda kwa watu wenu ili muweze kuongana. Yaani anasema mambo yote. Mtoto amekuwa sumbua, enda kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Enda kwa Yesu na usichoke, enda kwa Yesu. Haya, Mark 11:23. Mark 11:23. Nataka tukamalize.
Maana time ndio hizo. Marko 11:23-24.
Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ angĩkeera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, 'Thiĩ, wĩikie iria-inĩ,' na ndagathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũrĩa oiga nĩ gũgwĩkĩka-rĩ, nĩagekĩrwo ũndũ ũcio.
Ehe. E. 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 Amen.
Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩmũrĩkĩtie kũwamũkĩra, naguo nĩũrĩtuĩkaga wanyu.
E. E. Amen. Bwana apewe sifa. Yesu ananena yote kabisa. Anasema tu kiamini tu, hakuna mambo itakuwa ngumu. Anaongea kuhusu mlima. Ati ukiomba tu bila wasiwasi, bila shaka, ukiomba tu bila shaka, mlima ile ya Menengai itahamishwa pale. Yesu mwenyewe ananena. Anasema tusikuwe na shaka. Na ndio naona mtu kama Saulo ndio amekuwa na shaka, akaanza kwenda kwa waganga. Na John naye akiwa gerezani, wewe ni wakati mgani unapata kuomba sana? Si wakati uko mgonjwa unapata kuomba sana? Wakati uko kwa shida unapata kuomba sana? Si ni kweli? Yeye John kuliko aombe, alienda kuchukua watu akituma. Kuja hapa. Hebu enda kule. Uniulizia aje, huyu ndiye Mesia. Na naona hapo John kama hakumalizia. Maana angewaambia kama ni Mesia akuja nitoe. Hakumalizia, maana bado alikuwa na shaka. Alikuwa na shaka. Watu wa Mungu wa kanisa yangu, msikuwe na shaka katika Mungu. Bwana apewe sifa. Msikuwe na shaka. Wakati unaomba Mungu, usikuwe na shaka. Usianze kusema na naomba leo, hiyo kitu nitamalizia kanisani pastor akiniona. Hii sasa nitapelekea reverend. Hii sasa nataka niombe, alafu nitoke hapa niende sasa nikaulize watu wengine. Hapana. Hakuna mahali kwa maana inatuambia hivyo. Ni kujua Mungu wetu anatuambia tumuombe bila shaka na yote atatenda. John 14:14, nataka tumalizie pale. John 14:14 ili tuweze kumaliza. Mambo yote Bwana anaweza. Bora umjue yeye ndiye Mungu, yeye ni Jehova. John 14:14 nasema
Mwahoya ũndũ o wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩndĩrĩwĩkaga.
amen. Amen. Mwahoya o ũndũ wothe rĩtwa-inĩ rĩakwa nĩndĩwĩkaga. Ukiomba mambo yote, ũndũ wothe, yani kila jambo ukiomba, ukiomba kila kitu ndani ya Kristo, in the name of Jesus, by the name of Jesus, through Jesus Christ, I'll do it. Mimi nitautenda tu. Hakuna mahali tunapatiwa option. Wajua kuna option kwa simu, unakuta mtu wa line mbili, wakati unapigia Mama Mwangi unapiga piga na kuuliza nitumie Airtel ama Safaricom. Lakini Yesu yeye hakupatia option, yeye ni yeye tu peke yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mungu kwake hakuna option. Bora umejua Mungu, usikuwe na option. Ati mambo imekuwa ngumu sasa. Huyu mtoto sasa ameshinda, nitaitia maango yao. Sasa wamenishinda. Hapana, hakuna mahali maandiko yanasema hivyo. Tusimame.